Kajala na mtoto wake kuwasili Bongo, lakini usiku wa jana kuonekana kama wamekamatwa, na moja kati ya baadhi ya watu ambao wamepost hizo clip ni H Baba. Leo ni naye hapa mshikaji wangu aweze kufunguka mchongo mzima ambavyo upo. Bwana, inakuwaje mzee?
Ah, sana ndugu yangu, niambie.
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Bomba kabisa.
Bomba kabisa. Za miaka mingi sana mwanangu.
Kitambo kidogo.
Vipi?
Ah, bomba kabisa.
Na, niambie.
Fresh. Bwana, issue nzima ambayo imetokea ndani ya mwezi huu nadhani ni issue ambayo hata wewe mwenyewe pia itakuwa unacho cha kuizungumzia. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekufuata kuja kupiga story na wewe ni issue ya Kajala na mwanae Paula kuwasili Bongo kimya kimya, lakini usiku wa jana mpaka kukamatwa na askari na clip zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mzee wangu, unaweza ukazungumziaje kwanza situation ambavyo nzima imekuwa na mpaka siku ya jana vile ambavyo inasadikika kama wamekamatwa na wamepelekwa kituoni?
Ah, issue ya kuwakamata kina Kajala, hiyo ni lazima tuwakamate kwanza. Umeona? Afu pia tuangalie source imetoka wapi. Umeona? Kwa sababu wenyewe ndio wahusika wakubwa tukio, yani tunaweza tukasema ndio main character. Kwa hiyo lazima wakamata, lazima tuwaweke chini afu tuwaulize imekuwaje, imefanyaje. Kwa hiyo ile kisheria ni lazima. Yaani muhimu kuwakamata ili tujue mambo yanaendaje. Kwa nadhani ukishakamatwa pale tutakuja mbele tutajua walifanya hivyo, umeona kwa maana gani, umeona walifanya kama walirubuniwa, vitu vyote vipo, tutajua tunafanya, umeona. Ndio maana serikali tukaiachia, serikali imewakamata, sisi tunashukuru kama amekamatwa, wenyewe ndio wahusika wakubwa, takiwa wakamatwe tujue tunafanyaje. Yeah.
Inawezekana kwamba Kajala na mtoto wake ndio wahusika wakubwa, kwa maana wao ndio wameposti zile clip ama vipi?
Kwa kuzungumzia direct kwa moja kwa moja kwamba wenyewe ndio wameposti au hawajaposti ni uongo. Umeona? Umeona? Kwa hiyo inawezekana ameposti au hawajaposti. Umeona? Lakini pia wenyewe ndo wenye wahanga, ina maana sisi ndo wenye msiba. So kama sisi ndo wenye msiba, kwa lazima tuanze kuchukulia maelezo kwa wao, imekuwaje mpaka imekuwa hivi, kwa sababu ile ni faragha. Kama ni faragha, inatakiwa kamatwe muhusika wa faragha, imetokaje huko? Kwa wenyewe ndo watakuja na majibu sahihi. Sisi ndo tuliyetoa, tumetoa tulikuwa tuna maana gani au kwa sababu gani au kwa vipi. Umeona? Kwa kukamatwa ni muhimu sana kwao kukamatwa, na sisi tunafurahia kukamatwa kwao kule, kwa sababu ni kuchafuana. Kwao tunataka kujua walikuwa na lengo gani, kama kuna hela imetoka, kama kuna nini walipewa. Kwa hiyo vitu vyote tutavijua. Yeah.
Wewe kama mmoja kati ya watu ambao mnaisupport sana Konde Gang na HARMONIZE, hii issue ambayo unaiona, unahisi kwamba pengine zile picha zilikuwa ni za HARMONIZE kweli ama zilikuwa ni picha za kutengeneza kama ambavyo mitaani watu wanazungumzia hiyo?
Sasa yani nataka nikukatishe kwamba mimi sio mshabiki wa Konde Boy. Mimi ni mkereketwa wa Konde Boy. Kuna ushabiki na ukereketwa. Mimi ni mkereketwa.
Ni memba tuseme.
Yaani mkereketwa. Nikisha nataka nimalize mkereketwa wa Konde Boy. Umeona? Ile sio issue dogo. Umeona? Hata kama yani tunaweza tukazungumzia ile sio.
Kwa hiyo ile sio ya HARMONIZE.
Ile wametengeneza, kwa hiyo tunataka kujua walitengeneza kwa maana gani? Walitaka nini? Umeona? Kwa hivyo ile sio yeye, umeona? Kwa sababu sisi ni kama mimi ni mkereketwa, tuna kama ni mkereketwa mimi namjua, umeona, kwa ile show issue yake. Kwa wametengeneza, tufanyaje? Ni kweli tutakili video call tuliongea naye. Kuongea video call mtu na mwanae sio dhambi. Umeelewa? Hata nikikuwa na nani na nani angeongea na nani, iko sio dhambi, lakini sijajua walitengeneza kwa mantiki yao ipi, kwa sababu tayari wako chini ya ulinzi. Umeona? Basi watatupa majibu sahihi. Umeona? Watatupa majibu sahihi kwamba walifanya vile ili kufanyaje kufanyaje, ndio hivyo. Sisi wakereketwa tunafurahia hilo. Umeona kwamba wenyewe wako chini ya ulinzi, sisi tunapiga dua mambo yaende sawa. Yeah.
Unahisi ni kwa nini Kajala na mtoto wake waliwasili Tanzania kimya kimya, na waliowasili wakionekana picha kama wakiwa wamejifunika sana, yani walijificha sana ili mradi watu wasiwatambue kwamba wameingia Bongo?
Sasa kaa unatakiwa ukae ukijua wale hawajawasili wenyewe kwa kupenda. Yeye imetolewa ni amri kwamba inatakiwa muje. Umeona? Kwa hiyo wenyewe kujificha vile walikuwa wanajua, kwa sababu walivyokuwa kule si alikuwa anajiachia. Anafika hapa anajifunika, ina maana anafanyaje? Wote washajua kwamba sisi kosa letu ni hili na hili. Kwa sasa tunafanyaje? Kwa mwenyewe ushajua kosa, inabidi wawe wapole kwamba tusilete tena mambo ya nani tena, wakawa wako chini. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo.
Ndio hivyo mpaka saa hizi tunasubiri mahojiano yakishatoka, umeona. Mwaka huu tunataka kuonyesha kwamba KM ni akina nani. Umeona? Tunataka kuonyesha kwamba KM ni akina nani. Alafu brand sio kila brand ya kuichafua. Kuna brand zingine natakiwa uzione afu uziheshimu. Kwa hiyo ndio tunalitaka hilo sisi kama Konde Gang pale. Umeona, tunalitaka hilo na tutakuwa tunazunguka, tuna vikao vyetu ambavyo sisi tunaendelea kuviweka. Yaani lengo letu sio kumkomesha mtu. Lengo letu ni kutoa funzo, watu waweze kuheshimu vitu vya watu, wasilete dharau kama wanazozileta hizi. Kwa ndo lengo letu kubwa hilo. Yeah.
Kwa hiyo kama Konde Gang yani imedharaulika ama ilitaka kuchafuliwa, watakozungumza hivyo.
Walikuwa wanajaribu kuichafua na kuidharaulisha. Umeona? Lakini kwa sababu tayari umeona sisi wenyewe hivyo vitu vya tuko kwenye mchezo, tuko kwenye game na tuko kwenye hiyo michezo, tushafanya, tushapita. Kwa hatuko kwenye kuongopea umma, tuko kwenye vitu ambavyo vipo. Kwa wenyewe wanataka kwenye janja janja, umeelewa? Kwa hivyo kuidharau au kuishusha au kuifanyaje bado hayawezi. Tushasimama, afu sisi tushasimama kwa hatua zote. Umeona? Miguu yote.
Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni kwamba HARMONIZE ni mwanamuziki ambaye wanasema ama inasemekana, na pia hata ukiangalia ni mtu ambaye hakai kwa muda kwenye mahusiano, huwa anakaa muda mchache sana mahusiano yanavunjika. Unahisi kwa nini inatokea hali hii kwa HARMONIZE?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisema hakai kwa muda kwenye mahusiano sio kweli. Tumemwoa Sara tukiwa tumetimiza miaka kama 4 ya mahusiano. Umeona? Tulikuwa na Mchaga tulikaa muda gani? Umeona? Au ni wao wote, unajua ni kwamba kuna kitu kimoja wanaambia wale wanakuwa ni kitu kimoja, ni kwamba sisi tunapata bahati mbaya ya kuingia kwenye mahusiano ya watu ambao wanatakiwa kutumika na watu ambao sisi wenyewe wanadhani sisi ndo maadui zao, kumbe hapana. Kwa ndo kitu ambacho kinachokuja kufanya hivyo. Kwa kila sehemu ambayo tunaingia wenyewe wanaingia kwa kufanyaje? Sio lengo la yeye kwamba mimi niko tayari. Kwa sisi kama Konde Gang wenyewe hatukubaliani hilo swala kwamba okay, imagine leo unachukua huyu unamwacha, unachukua huyu kimanager. Sisi tuna dada pia. Dada yako akiwa anafanyiwa hivyo unafanyaje? Kwa sisi kama sisi hatukubaliani na lile swala, lakini inakibidi inatokea. Kwa hiyo unakaa na mtu ambaye unampenda unamwamini, kumbe anakusnitch. Kwa hiyo kama unajua kwamba wewe ni snitch, kwa inabidi uescape, ukae mbali. Umeona? Umeenda mbali zaidi kusnitch. Mbona kuna, kwa sababu kuna mtu mmoja katusnitch kwamba okay fine, kwa sababu ya hivi na hivi, yule anatumia kitu fulani hivi na hivi na hivi, ndio maana imekuwa hivi. Lakini ni hao wote yani ni wanatumika kwamba waichafue brand. Umeelewa? Waichafue brand. Ndio bahati mbaya hata sisi sasa hizi kwa kabla ya kuingia kwenye mahusiano, umeona, tulikuwa tunamshauri hamo pale, umeona, tutakuwa tunafanya hata survey kidogo, umeona. Tutamweka bwana, kama tunaingia na yule inabidi tumwangalie ana vibaraka gani ambao wanatumika, kwa sababu kuna watu umeona wakisikia, yani ndio licha ya hivyo watu wakisikia kwamba bwana yuko pale, yani mtu yuko lazi kufanya chochote. Sasa na mahusiano ambao tunaingia ni Watanzania, umeona, Watanzania ni watu wenye njaa kali, umeona. Kama huyu tuzungumzie huyu Kajala. Kajala akaondoka hapa, kalipiwa guest aliyokuwa anaenda kufikia hoteli Dubai. Aliambiwa ataenda kukaa mwezi mmoja, lakini guest ambao walikuwa wamelipiwa walikuwa wanalipiwa $500. $500 alilipiwa siku tatu, kama sio siku tatu, siku 4. Umeelewa? Akahamishwa akapelekwa guest ambayo unalipiwa $10. $10 ni sawa sana shilingi ngapi? Kama 200,000, kama ngapi?
Dola 10 ni hela ndogo sana, kama 20,000.
Ni hela ndogo sana. 20,000. 20,000 ndo kwa mara ya pili amehamishiwa.
Kwa hiyo alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Dubai ambayo inalipiwa 20,000.
20,000 guest ambazo tunalipa kibongo 20,000.
Kwa Dubai alikuwa anakaa guest Kajala.
Hoteli kakaa siku tatu. Hoteli ambayo ilikuwa na Alman hoteli ile kakaa siku tatu. Umeona? Mpunga kwa ushakata. $500 utalipa mwezi mzima. $500 sasa na shilingi ngapi?
Sasa 20,000 rafiki yangu, hiyo si guest ya Tandale hiyo Mwananyamala Kinondoni.
Kwani uliona mara ya mwisho ilivyokuwa ina vitu vinavyopostiwa, vinapostiwa ndani, vinapostiwa labda tukitoka kula. Umeona? Ndio inavyoenda hivyo. Kwa hiyo kule tayari hao wanaowatumia. Kwa hiyo walikuja kuwatumia kuona Wanatumia nguvu nyingi na hela nyingi, hawatumii akili. Kwa hiyo imefika stage inabidi arudishwe kule. Inafika stage sasa hizi inatakiwa arudi Bongo. Kwa kurudi Bongo hata isingekuwa wito wa kusema natakiwa siku fulani aripoti. Umeelewa? Ingekuwa lazima arudi kwa sababu tayari wale bwana kibunda kimeshakata, umeelewa? Na yeye ndio yuko kule majalala. Kwa hivyo umeona zile zilizomponza ni kitu kimoja, tamaa. Angalia, nakupa mfano mmoja. Kajala tulikuwa hatumjui, umeona, alikuwa amepotea tayari kwenye game. Alivyokuja upande wa Konde Gang, sisi tumemuinua. Akarudi tena kwenye kutrend na kuzungumziwa. Kwa akajisahau. Anajua yeye ndo superstar tena. Kwa basi, umeona, okay, na sisi tuliingia kwa miguu yote, tulimpenda na tukamheshimu na tukampa heshima. Umeona, basi ameamua kutudharau na sisi tutamdharau. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kinasemekana HARMONIZE huwa anafeli sana ni kutengeneza mahusiano na watu ambao wako na ukaribu na upande ambao inasemekana ni maadui zake, yani Wasafi. Yani inamaanisha kwamba kipindi yuko na Wolper alikuwa ni mtu ambaye inasemekana aliunganishiwa kutokea Wasafi, lakini hata Sara pia inasemekana aliunganishiwa hiyo na DIAMONDPLATNUMZ, yani mdogo wangu kaa pale pana maisha. Lakini hata hivyo Kajala pia ni mtu ambaye zamani ukiangalia hata kwenye picha unamuona ana urafiki na DIAMONDPLATNUMZ. Unahisi HARMONIZE alifeli hapo kwenye mahusiano yake kutafuta watu ama wasichana ambao walikuwa na mahusiano ya karibu zaidi ama wako na ukaribu zaidi na watu ambao wana uadui nao.
Hii hapo sio anafeli. Umeelewa? Kaa ukijua kwamba Konde Gang haina uadui na Wasafi, ila Wasafi wana uadui na Konde Gang. Unaelewa hiyo? Konde Gang haina uadui na Wasafi, ila Wasafi wana uadui na Konde Gang. Umeona? Na pia hiyo haizuii kwamba mimi mtu ambaye nacheka naye na wewe, mimi mtu ambaye nanuniana naye na wewe unani uchukiane naye. Sio kweli, maisha hayako hivyo. Kwa mimi niko na wewe, wewe hata ukiwa na mtu fulani sawa. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa hivyo, kuwa na marafiki wale ni sawa, ni system ya maisha kwamba kila mtu yuko hivyo. Umeona? Lakini pia natakiwa na wewe ujitafakari, mimi nina rafiki yake wa yule nafanyaje? Kuna vitu ambavyo mtakaa mtaongea, mtaangalia hivi vingine havimuhusu huyu, utafanyaje? Inakuwa hivyo. Kwa sasa yule bibie kuna vitu kwa sababu unajua kuna kitu kimoja wenyewe walimsahau. Mimi ni mshikaji wako lakini unanisahau. Umeelewa? Anakuja huyu ananichukua, unaona kumbe anafaa yule. Umeona, kwa akamrudia. Kufanyaje? Waende naye. Huo ndio kitu ambacho kinakuja kwa pia vile vile unajua atasahaulika tena. Tayari ameshasahaulika. Sasa tayari ameshawatengenezea sekeseke hilo. Watampenda mtu kama huyo? Swala ni hapana. Kwa akubali tena kurudi tena huko.
Kwa upande wako labda katika hao watatu ikitokea labda HARMONIZE anataka kurudiana na mmoja, kwa upande wako utamshauri nani ambaye HARMONIZE amrudie kati ya Wolper, Sara na Kajala?
Sisi tulishaoa mke wetu, umeona Sara, na hatujampa talaka kwa sababu ni mke wetu, umeona. Kwa tutarudi.
Utarudi kwa Sara.
Yule ndo mke wetu ambaye tulioa. Umeona? Tukaenda kuwachukua ndugu zetu Mtwara, wakaja hapo wakasherehekea, yule ndo mke. Umeona? Hao wengine ilikuwa ni hivyo tena kwamba tunafanyaje riziki, kwamba kila mtu tuwape kwamba tunafanyaje. Lakini yule ndo mke. Kuna hao saizi tunajua wapi tumeteleza, wapi tume nani, tunarudi, tutaondoka hata kupiga magoti mpaka Italy tutacheza.
Lakini inavyosemekana HARMONIZE sasa hivi anaomba msamaha kwa Sara kama ambavyo unasema.
Kuomba msamaha sio dhambi. Umeona? Kuomba msamaha sio dhambi. Tulikosea na tukamkosea, lazima tuombe msamaha, turudi, tukae sehemu sahihi.
Au HARMONIZE anataka kujiweka karibu na Sara kama sasa hivi inavyosemekana kwamba upepo wa kifedha kwa HARMONIZE umeyumba, anataka kutafuta support tena mradi aweze kukaa vizuri kwenye industry yake vizuri.
Sijajua kama wakisema upepo wa kifedha umeyumba, siwezi kukubali hilo swala, umeelewa? Kwa sababu tayari tuna endorsement pale, umeona, na muda sio mrefu kuna dili kubwa tutasaini. Tukitoka show yetu ya nani, tukirudi hapa Ethiopia, tukirudi hapa kuna dili kubwa tunasaini, umeelewa? Kuna dili Ibra, kuna nakupa hiyo exclusive. Ibra tayari naye kuna moja ya kampuni naye tayari tushadondoka, tunasubiri utambulisho.
Ibra Chinga.
Ibra huyo Chinga. Kwa hiyo kuna ubalozi wake. Kwa hiyo na pia Na hapa kuna watu ambao mimi naongea nao dakika za mwisho hizi, kuna vitu umeona nitakiwa na watafute, umeona niende nikaongea nao nipeleke kule, mwambie bwana kuna 1 2 3. Kwa hiyo Ibra kuna ambayo imekuwa official tayari iko mezani ni makampuni mawili, ambayo bado hayajawa official ni mawili pia. Umeelewa? Kwa hiyo tunafanya chini za chini, tunafanya kubageni kwanza chini ili tuweze kupeleka juu. Sisi tuna mtu anaitwa Jembe ni Jembe. Umeelewa? Kile ni kichwa. Alafu hakuna mtu yoyote ambaye alijua tafsiri ya jembe ni jembe. Ipo siku unaweza nikakupa tafsiri yake. Umeelewa? Yaani ninavyokuambia jembe ni jembe maana yake ni nini? Umeelewa? Kuna kitu kimoja ambacho sisi tunakiangalia kama Konde Gang. Umeona? Tunachokitaka ni kitu kimoja. Sasa tutakaa kikao chetu. Kuna vitu vidogo HARMONIZE anakuwa anakosea. Tutakaa tutafanya mambo yote hayo. Kwa mwaka huu sisi tukimaliza Ramadhani kwanza, kuna jambo letu kubwa tutalifanya baada ya Ramadhani, alafu kuna vitu nadhani kama sio Ramadhani, sikukuu ya Ramadhani kuna ubalozi tuta introduce pale. Yeah. Kwa
Bwana, stori ambazo zinasemekana zinaongelewa ni swala la meneja mmoja pale Wasafi anaonekana kama anapeleka, yani tuseme anafanyia vitu vya kishirikina sana sana HARMONIZE. Siwezi kumtaja huyu manager, lakini hata Ibra kwenye nyimbo yake ameimba hiyo kama kuna manager mmoja hivi anafanyia mambo yale ya kishirikina yale. Hii unaizungumziaje mzee wangu?
huyo ambaye unamtaja, kwa maana naweza nikakupa watu wengi au Watanzania wengi hawajuagi chanzo chake ni nini. Umeona? Chanzo cha huyo meneja na HARMONIZE ni kitu kimoja. Umeona? Wakati tuko chini ya hiyo lebo, umeelewa? Tulienda Nigeria, kuna sehemu tuliona nzuri sana ya kushoot. Nadhani tumeshuti kwenye matatizo. Umeelewa? Ile sehemu ilikuwa ni kali sana. Umeona kushuti. HARMONIZE ile sehemu alivutiwa nayo, akamwambia ipo siku nitakuja nafanya hapa, naandaa nyimbo yangu ambayo itaendana na mandhari ya hapa. Umeona? Nitakuja kushoot. Umeona? Kwa hiyo alivyokiona kile, alichukua contact zao na wale mabwana. Umeona? Kwa alikuwa ameongea kila kitu. Ugomvi wa HARMONIZE na huyo meneja ndio umetokea hapo. Umeelewa? Kwa sababu yeye ndo alipewa jukumu lile. Alivyoenda akachukua. Kwa hiyo yeye bageni ambayo alibageni yeye alileta ofa kubwa mezani. Umeelewa? Kwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ilikuwa ni roho mbaya ili isiende kufanyiwa hivyo, kufanywa hivyo. Tafsiri ya pili ilikuwa ni nini? Kwamba mimi niwapige hela. Umeelewa? Kwa sababu wewe bwana kwanza tunajua. Ndio maana unaona hafanyi saizi kama official manager wa mtu fulani kwa sababu ya makubaliano hivyo. Kuna mikataba kibao ule bwana. Umeona anaweza kwamba sign milioni 200 kumbe mkataba milioni 800. Umeona? Sasa inakuja issue inakurudisha hapo kwamba yule bwana alileta ofa mezani kubwa sana. Umeelewa? Konde akamwambia hapana. Hiyo ofa unayonitajia sio. Umeona? Hao mabwana mimi nimesha chat nao, kama wamekwambia ofa hii twende na ofa hii ambayo mimi nimeongea nao. Ule ndo hapo. Kwa dogo unanifikiriaje mimi? Kwa hata tuliondoka na yeye, uongozi umetukabidhi tuende tukashuti na yeye, lakini yeye tumeenda kushuti naye. Kuna vitu vingine tunaomba ushauri. Ah, vipi hapa bosi, hii clip tu tukichukua? Ah, okay. Yaani unajua mtu anayekunja, yani tayari ameshakunja kwamba dogo, kwa nini aniharibie dili? Kwa hiyo yeye alikuwa anatengeneza kupitia dili lile lifanikiwe au lifeli. Likifanikiwa na maana faida kwake, anapiga hela na wale mabwana. Umeelewa? Likifeli safi, ndo anataka hivyo. Kwa ndo hicho. Ndo kitu hicho alichokuwa anakifanya. Ndo vitu ambavyo ndo maana unamuona yule mzee anahangaika mpaka kesho kwamba huyu mimi kanikosesha. Alafu pia HARMONIZE na yule bwana, HARMONIZE yule bwana alikuwa hawaelewani kitu kimoja. Yule bwana mzee wa vya juu, HARMONIZE alikuwa anaenda straight. Kama show ni 2000 2000. Kwa nini useme show 1000 wakati unachukua 2000 1000 hii nyingine inaenda wapi? Kwa hiyo yule bwana ugomvi mkubwa ndo umeanzia hapo. Bwana yule kwenda haki, yule bwana alikuwa hataki kwenda haki. Kwa hiyo huyu hata alivyokuwepo hata halipo saizi. Ilivyokuja kujulikana hivyo ndio maana kaambiwa apigwe chini. Bwana wewe bwana inaonekana umenipiga sana.
Kwa hiyo inawezekana hiyo mambo ya kishirikina ambayo yanasemekana inawezekana yapo kweli, huyo manager anafanya hivyo.
Sasa lazima afanye sasa kwa sababu wasifanye kwa sababu ya nini? Umeona, kwa sababu